Nimepotea nikikutafuta, kila hatua naisigiza, unanipenda kisha unaniacha.
Nimetoka nyumbani kwako na nimekaa sana na kusubiri bila mafanikio. Kwani ulikuwa wapi?
Mimi nilitoka kidogo, nilienda kufanya kazi ya kiroho na hivi ndo naelekea nyumbani. Samahani kama ulikuja nyumbani alafu hujabahatika kukutana na mimi, lakini nilienda kufanya kazi. Vipi wewe unaelekea wapi saizi?
Mimi narudi nyumbani kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Hata hivyo nilikuwa na maongezi na wewe, ila ndio hivyo sijafanikiwa kukukuta nyumbani kwako. Sasa sijui tunafanyaje.
Basi sawa, kama unaelekea nyumbani, hata hivi mimi naelekea nyumbani saizi. Kwa hiyo wewe nenda kafanye kazi zako, alafu ukishamaliza mimi utanikuta nyumbani. Alafu vipi katoto kangu kanaendeleaje?
Oh, kipenzi. Vipi umefika saa ngapi?
Mimi nimefika muda sana. Hata hivyo nimekupigia simu yako haipatikani.
Simu yangu. Mbona ipo hewani?
Itakuwa ni mtandao unasumbua.
Okay, sawa. Karibu.
Asante.
Ah, sweetheart.
Yes.
Ngoja mimi nikamtafute mtu wa kazi. Nimpe kazi ili aweze kuifanya ile kazi aliyotupa Oliver.
Sawa, naomba basi nikutoe.
Hamna shida.
Dakika moja.
Nilipokuwa mara ya kwanza.
Hajambo, anaendelea vizuri tu.
Haya, sawa basi, uwe unanipa taarifa ya mtoto, maana tukikutana huwa unajisahau kabisa kunipa maendeleo ya mtoto. Si unajua mimi ndo baba.
Sawa, haina shida.
Haya, njoo nikumbatie basi.
Jisikia nipo nyumbani, sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno ya
Maxi, naomba unisubiri hapo hapo ulipo.
Yaani mimi niache kufanya shughuli zangu za msingi nikusubiri wewe. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Alafu yaani mimi nikusubiri wewe kwa kipi haswa ulichonacho?
Hivi mbona hutaki kunielewa? Nimekwambia nisubiri hapo hapo ulipo. Nakuja sasa hivi. Tena nipo njiani. Kipenzi, nimepata dharura. Nimepigiwa simu sasa hivi. Kuna mgeni pale nyumbani. Kwa hiyo acha mimi niende, zeni baadaye nitarudi.
Jamani. Urudi baadaye lakini.
Usijali, nitarudi. Sawa.
Sawa, karibu.
Anko Mhando. Nakuona ndugu yangu tayari hapo, mjomba wangu ushakuwa mwepesi. Yaani hapo chupa alijaamka na chai. Waswahili wanasema ugoko wa mende, biskuti ya chuma. Sasa hapo labda nikushauri kitu kimoja mjomba wangu. Hapo unatakiwa utafute supu ya kongolo au bomba lile kwa ajili ya kubusti ugoko wa mende, biskuti ya chuma. Mjomba wangu, huo ni ushauri tu kwa sababu nakuona mwanamke tayari kashakuonea huruma. Wanawake wana huruma bwana. Kakupa. Niambie.
Ankoli bana. Wewe unaonaje bwana?
Naona kwa sababu macho yangu hayana matege na wala siumwi macho. Kwa hiyo nakuona kabisa mjomba wangu tayari hapo. Kichupa huna. Hongera lakini.
Baridi hapo wenyewe shega. So unajua mimi nishakuzoea mjankoli wangu. Ankali huyo. Baridi basi mimi naelekea hivi afu leo tutasomana mida au vipi?
Unatoka. We. Hii si kofia yangu hii. Yaani kofia yangu nimeianika ili nitoke nayo, leo hii unaanza kuivaa. Tabia hizo za kurisi nguo zangu umeanza wapi? Hayo si magonjwa hayo? Yaani kunivalia nguo zangu tayari ni ugonjwa huo. Alafu mbaya zaidi umevaa kofia, na hilo kofia hilo ukilivaa kichwani, Waswahili wenyewe wanavyosema hata katika sayansi hizi hapa, kama wewe una akili, zile akili zinahamia kwangu mwenye kofia. Sitaki wewe ujinga, mimi sitaki wachizi kama wewe. Unajua hapa nakusifia sifia kwa sababu tu jana umeua hapa. Lakini bila hivyo wewe bado chizi. Chizi mapenzi. Kwa hiyo makofi yangu sitaki uyavae. Umeelewa wewe? Haya, vua.
Flora binti yangu, unaweza ukaniambia jana umelala wapi?
Nimelala kwa kina G.
Kwa kina G?
Ndio mama.
Una uhakika na unachoniambia?
Ndio mama, na hakika.
Sasa mimi najua kama G ni rafiki yako. Sasa ilikuweje ukaamua tu kulala ukawa kimya hata mama yako usiniambie? Na unajua jinsi gani mwanangu ninavyokupenda. Nisipokuona sina amani kabisa. Umenifanya jana usiku nimekesha hapa sebuleni na nimelala kwenye kochi mpaka asubuhi, nikiamini unarudi sasa hivi, unarudi sasa hivi.
Unajua nini mama? Mimi naomba tu nisamehe kwa sababu nilipitiwa na nilikaa nikajisahau, kiza kikaingia, na ulikuwa usiku sana. Ukitazama mimi ni wa kike, kutembea njiani mwenyewe ikawa shida. Kwa hiyo ikanibidi tu nilale. Na samahani sana sikukupa taarifa mamangu.
Sikiliza bwana, ujue mimi mpwa wako. Afu ankali yani ile ankali ile kibosi. Wana kauli yao wanasema kwamba kwa mjomba hakuna ulisi, lakini kwangu mimi ulisi upo. Mimi nachukua ulisi wangu mapema. Afu kitu ambacho ninachokipenda mimi ile kofia. So unajua ile kizamani mwaka 1980. Yani ile kibosi kibampa tunaishi nao. Au unataka familia yako waje hapo ukishanyosha mgomba waanze kuleta nginga. Oh, hakuna ulisi, hakuna ulisi, nafikiri mimi nitalisi nini? Mimi lazima nijikathimie mapema tu ankali. Kwa hiyo ile tula.
Haya, huyo alokuambia kwa mjomba kuna ulisi nani? Na kwa nini unaanza kulisi mapema? Si uchulo huo? Kwa hiyo ina maana unataka mimi nife? Ulisi makofia? Eh? Baada uwaze wa kina Bakhresa wale wenzio waombe mabaya wafe ili kusudi ukalisi viwanda, unakuja kuniombea mimi nife ulisi kofia? Wewe una akili kweli wewe anko? Nakuuliza Mhando, una akili sawa sawa? Mimi sitaki huo ujinga ujue. Hebu vua kofia yangu bwana, mimi unanitibua unanitia kichefuchefu hapa.
Ankali hiyo umechina. Nikupashe tu nikupashue, waimba tarabu wanasema. Na hapo bado. Alafu nimemiss kinoma bi mkubwa, ni vibaya mno. Alafu hamna mama mwingine aliyebaki zaidi yako. Wewe hauna maziwa lakini maziwa utakuwa nayo. Naenda zangu hivi. Nikirudi nahitaji ninyonye. Nimemiss kinoma ni mjomba.
Wewe Mhando, acha kunitukana wewe. Chizi nini wewe? Unasema mimi nina maziwa? Wewe nakwambiaje? Mjomba ni mama na maziwa yapo chini. Ina maana wewe maziwa ya chini hujayaona. Umeona maziwa ya juu tu. Sasa wewe jichanganye. Mimi mwenyewe mnyonyaji vile vile. Na mimi mwenyewe 45 na namba zangu zipo ndani huko. Usinichukulie poa. Au kwa sababu sijionyeshi. Mimi kama Alikiba mwenzio, sitakagi sifa. Wewe vipi bwana? Unafikiri mimi Mondi? Na japokuwa namba ninazo ndani ila mimi Alikiba.
Yo. Wewe vipi bwana, unataka kunitisha mie bwana? Kumbe nilikuwa naenda chooni. Wewe Mhando ukija ulivua kofia langu bana. Huyu mimi ananitibua, mimi ananiudhi. Ah.
Haya, sawa. Sasa basi, nikuombe jambo moja. Mimi sikuzuii kwenda kwa rafiki yako, lakini jitahidi na uwe makini. Huwa unanipa taarifa na mimi niwe na amani. Yaani tu usiamue wewe unavyojisikia wewe, basi unafanya, unakaa kimya, ukisijui unaamini kwamba mimi nitakuwa najua, si unajua vipi. Kwa hiyo nakuomba sana. Chochote unachotaka kufanya, hakikisha unanipa taarifa ili na mimi niwe nibaki na amani, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa. Pia nakushukuru sana kwa kunijali. Hakika wewe ni mama wa mfano na umekuwa bora sana kwangu. Najivunia kuwa na mama kama wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Na kingine, mimi ni mama yako, najua kila tatizo lako ulilonalo. Na kuna mengine wewe unayajua, mengine huyajui. Kwa kuwa makini sana na nyendo zako unazotembea kila siku. Sawa? Haya. Nenda mkamalizie kazi zilizobakia kule. Vile vyombo vilivyoko juu kavishushe chini na vinavyotakiwa kukaa huku kaviweke sehemu yake, msiviweke karibu, vinaweza vikapasuka tukapata hasara.
Sawa mama.
Haya.
Karibu. Yaani Marebo bwana. Tafikiri mgeni. Unajua mambo yako kama mtoto.
Shemeji. Da, ujue geti lenu hilo gumu kweli. Yaani nalisukuma lakini hata haliendi.
Marebo bwana. Acha maneno mengi. Ehe, leo umekuja na mpya gani?
Jipya lipo. Na ndio maana likanileta hapa. Ila kabla sijalisema inabidi unizibe. Eh? Inabidi unizingatie uchenche leo.
Umeshaanza sasa. Pesa au vipi? Unajua unajichetua wewe.
Hapa sasa tunaweza tukazungumza. Kwa kweli shemeji, nimefanya uchunguzi wangu. Na nimegundua kweli kimwanamke chenyewe kinaitwa Kijemima.
Oliver, umeondoka asubuhi na mapema, hujafagia uwanja, hujaosha vyombo, hata breakfast tu haujaandaa. Yaani umesababisha mpaka mimi nimeondoka pale bila kunywa hata chai. Eh? Alafu bila shaka wewe utakuwa umetoka kwa hicho kibwana chako ambacho kimekupa huo ujauzito. Yaani sisi ukatudhurulisha wewe bila kutuonesha ni nani alikupa hilo mimba. Lakini kumbe mwenzetu wewe unaenda kisirisiri. Eh? Unakutana naye kama hivyo, mnafanya mambo yenu. Sawa. Hivi hicho kichwa chako wewe kina nini labda? Eh? Au mwenzetu labda hauna ubongo. Eh? Alafu ndio kusema kwamba mapenzi yanakuendesha kiasi hicho? Au kuna chengine?
Hamna shemeji, nisamehe.
Hakuna cha kukusamehe hapa. Yaani sisi mabosi zako tuamke asubuhi ndio tuanze kupika, wewe unaenda.
We Max wewe.
Kilivyo sasa. Ni cheupe kama wewe.
Jemima. Unaweza ukaniambia huyo Jemima anaishi wapi?
Kwa kweli shemeji, sifahamu anapokaa. Ila ngoja nifanye uchunguzi wangu. Nikishafahamu anapokaa, takuletea mrejesho. Sawa shemeji yangu? Usijali.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga
Marebo. We Marebo. Katiti, nimekukosea nini mimi?
na kuona
Yaani nimejaribu kukupa kila kitu, lakini bado unahisi kwamba sijawa perfect kwako. Katiti,
ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya,
hili swala siwezi nikalinyamazia.
ni sauti inanyamazishwa, moyo wangu
Binti, unaweza kwenda nyumbani.
katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta.
Hivi Max, una akili kweli? Sasa nini kumpiga mtoto wa watu? Yaani wewe badala ufuatilie mambo yako, una kazi kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Hivi kwa nini kwanza usifocus na mambo yako, afu ndo ukaendelea kufocus na mambo ya watu?
Kwanza na mimi naomba nikuulize swali. Hivi we dada, ni mara ngapi nimekuambia kwamba achana na mambo yangu, fanya mambo yako? Au ni kipi haswa unachokitaka kwenye maisha yangu? Maana kama kukuambia kwa maneno nishakwambia, kwa vitendo nishakuonesha kwamba mimi sikutaki, eh? Fanya mambo yako. Achana na mimi. Unataka nikupe nini labda? Eh? Unataka nikupe pumzi yangu? Au nikupe moyo wangu ndio utalizika, labda utaniacha na maisha yangu? Eh? Ni kipi haswa unachokitaka kwenye maisha yangu?
Oya machizi boti mapenzi yashanizingua, hata waseme ujinga kwangu mimi naona bua. Ah, kikweli nampenda kashaniumiza, ujinga kwangu mapenzi yanakiza, nataka niende utafuta ai toto baba bala kaniumiza bai, naumiza kichwa msela wa kwangu chizi, na kama umevuta ngida tengeza madidi.
Mambo.
Baridi. Sema hichi kitu sijaikuona machoni pangu. Ndio mara ya kwanza leo. Wewe umeamua kunitibia maskani sio? Ah, au wewe ndo kama wale tu kuja magetoni kuliwa na kuondoka, si ndio? Sema baridi, vitu vyenyewe kama hivi mimi waga naishi navyo. Alafu na muda sana. Oh, sogea mamtu hapo. Sogea basi.
Niache.
Utaki au sio? Wewe umekuja maskani kwa mwini afu utaki. Wewe vipi? Hebu sogea. Tulia.
Niache basi, unaniumiza.
Tulia. Tulia. Wewe umekuja kwa maskani afu ule kushikwa na msela, si ndio hivyo?
Niachilie.
Tulia maskani kwangu hapo ujue.
Mama.
Tulia basi. Vipi? Ana kuna ndema tulia. Niangalia basi. Vipi?
Oya wewe.
Hivi unajitoa ufahamu, si ndio? Sasa naomba unisikize kwa umakini. Yaani nitakung'ang'ania utake usitake. Yaani ikiwezekana nitachukua mabegi yangu na nitakuja kukaa huko ulipo wewe. Na huyo mwanamke wako nitamwambia mimi na wewe tuna mahusiano. Tena nakuja kuishi mke na mume. Nadhani umenielewa. Liweke akilini mwako hivyo.
Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi. Umemchagua yeye.
Oya Chuma, mbona unaletea dharau mwanangu maskani? Unakuja kudhalilisha watoto wa kike au wewe hutaki?
Wewe unanipigaje mbele kidegejoni mwanangu? Kuniaibisha au sio?
Eh? Oya unasemaje? Oya wewe, nisikilize Chuma ujue. Huyu sio kidegejoni kama unavyofikiria wewe. Huyu mamtu.
Kwa mwanangu unanipiga bapa kisa demu wako huyo, si ndivyo?
Oya Chuma unanichukuliaje kwani mwanangu? Oya nimekwambia nisikilize mwanangu ujue.
Wewe mbwa mbise tu afu usumbue vibaya mno yani. Sijui umenielewa vizuri? Oh, nitakuharibia kokote kule ukitaka kuendelea kumgusa huyu mama mtu ujue. Hata dharau mwanangu. Hata dharau chuma.
Au sio mwanangu? Wewe umeliamsha vibe, si ndio hivyo? Unataka kulamsha vibe maskani kwangu, si ndio? Umeshalianzisha utalimaliza msela wangu.
Wewe vipi wewe?
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,